Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Halmashauri ya Manyoni zimefikia makubaliano ya kutenga na kusafisha maeneo kwa ajili ya mashamba ya pamoja ambayo yatagawiwa kwa vijana kwa ajili ya kilimo cha korosho. Akizungumza katika ziara yake ya kutembelea mashamba ya korosho katika Halmashauri ya Manyoni mkoani Singida, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amesema kufuatia mkakati huo serikali imetenga fedha kupitia Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kuwawezesha vijana mitaji ya kuwarudisha shambani.
Serikali ya awamu ya sita, na hapa tumeongea na halmashauri ya Manyoni, tumekubaliana na halmashauri kwamba hii block farm zinazoendelea za korosho watatenga maeneo mengine ambayo Wizara ya Kilimo tutashiriki kuyaandaa na kuyasafisha, na hayo maeneo tutakayoya clear specifically yatatumika kwa ajili ya kuwachukua vijana walioko katika maeneo haya ambao hawana ajira waweze kugaiwa block farms, waweze na wenyewe kujiendesha. Kitu kimoja ambacho najua changamoto kwa vijana wengi ni swala la mtaji, swala la mtaji kwa ajili ya wao kuingia shambani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametenga fedha kupitia Wizara ya Kilimo ambazo zinaitwa kwenye program inaitwa Building a Better Tomorrow, kwa kujenga kesho njema. Fedha hizi zimetengwa kwa ajili ya kuweza kuwachukua vijana kuwaingiza mashambani. Vijana wengi hawana ardhi, vijana wengi hawana mtaji wa kutunza. Umeona hawa vijana ni family effort imewasaidia, they are building, wanajenga hii shamba lao, lakini wamekaa shambani. Ukiangalia hii mikorosho inaweza ikawa na miaka mitatu, kwa hiyo au miwili, inahitaji uwekezaji. Kwa hiyo serikali kupitia Wizara ya Kilimo tumeandaa hiyo program na tumeweka fedha kwa ajili ya kuweza kuunlock hilo tatizo la mitaji. Lakini vijana watakaokuwa na ardhi na tumeweka kwenye block farms, ziko benki ambazo tumekubaliana nazo zitaweza kutoa fedha kwa ajili ya kusupport miradi ya namna hiyo. Tumetembelea mashamba ya hawa vijana, I'm happy unaona wanavyofanya kazi yao, tumeyaona matatizo yaliyopo. Nimewaagiza mkurugenzi wa bodi ya korosho na mkurugenzi wa TARI watamchukua Johnson na dada yake na wafanyakazi wao wanaosimamia shamba, watawapeleka Naliendele, watakuwa trained ili waweze kuelewa matatizo wanayokabiliana nayo ambayo tumeyaona madogo madogo ndani ya shamba hili, ili waweze kufikia malengo waliojiwekea.
Mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti Tanzania TARI Geoffrey Mkamilo amesema wanatengeneza mpango maalumu kwa vijana wanaojihusisha na kilimo cha korosho kupata elimu ya namna bora ya kuandaa mashamba yao, huku mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba akishukuru serikali kwa msukumo wake kwenye kilimo.
Hawa vijana tuliowakuta kwenye hili shamba, tunatengeneza mpango maalum wa mafunzo. Watafika kule Naliendele angalau wiki moja, kule Naliendele Mtwara angalau wiki moja, ili waweze kujifunza zao hili la korosho vizuri. Na ni kwamba pale kijana alipokuwa anazungumza kwamba shamba lao ni zuri kuliko yote, mimi nilikataa kabla sijaliona hilo shamba, na nimemthibitishia Mheshimiwa Waziri kwamba hiyo sio sahihi, na ndio maana tumeamua sisi kwamba tutawapeleka kule, watapata hayo mafunzo ndani ya wiki moja, na wakirudi watakuwa ni vijana ambao waliojifunza, ili kwamba waweze kuendelea kushughulikia mashamba yao kwa lengo la kuongeza tija na uzalishaji, hasa kupitia management ya haya mashamba yao.
Sisi kama mkoa tunamshukuru sana Waziri wa Kilimo, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Yamewezekana yote haya sababu Rais amekipa kilimo msukumo mpya. Ukiangalia msukumo mpya nikiwa na maana kwenye bajeti ya kilimo imepanda sana, kwenye utafiti, bajeti ya utafiti imepanda sana, kwenye mbegu bora, bajeti ya mbegu bora imepanda sana, lakini zaidi ambao kwa kweli hilo ndio ni game changer Rais amefanya ni kuanzisha mkakati wa kutoa ruzuku kwenye mbolea. Kwa hiyo yote haya yamewezekana kwa sababu Rais ameamua kuleta mageuzi ya kijani, mageuzi na ni safari ya kuondoa umaskini wa Tanzania walio wengi. Sababu kilimo kinachukua zaidi ya 70%. Kwa hiyo ukifanya vizuri kwenye kilimo umeondoa umaskini wa Watanzania wetu.
Baadhi ya vijana wanaojihusisha na kilimo cha korosho wamewahimiza vijana wengine kushirikiana pamoja katika kilimo hicho kutokana na faida kubwa inayotokana na zao hilo.
Naitwa Johnson Winifred. Mimi nimesoma afya, environmental health and science, lakini right now tunafanya kilimo cha korosho na ni kilimo ambacho kinatija sana.
Ukizingatia tangu tumeanza mpaka sasa hivi tunaweza tukaona the future is good. Yani the future is good kwa sababu tunaona mapokeo ya watu wanaokuja kuna nini na bei za kidunia zinavyoenda inashawishi zaidi kuendelea kuwepo huku. Kwa hiyo nipende tu kuwashauri vijana wenzangu na watu wengine wote ambao wanaweza kuingia kwenye kilimo. Haijalishi una capital kiasi gani, lakini ukiwa na watu sahihi ambao wanaweza kukuelekeza kwenye kilimo, unaweza ukaungana nao na ukafanya jambo ambalo linaweza likawa lina tija zaidi. Kwa hiyo wasikate tamaa, wanaweza wakaingia kwenye kilimo na bado maisha yakawa ni mazuri. We are enjoying this farm, maisha yetu ya shambani tuna enjoy zaidi kuliko tungekuwa mtaani.
Kwa majina naitwa Brenda Bernard Kusiga, nina miaka 22 and my profession is I'm a fashion designer. Yeah. So ambacho ningependa kuwaambia vijana wenzangu, niseme sijui ni maisha ya bush au maisha ya kilimo hayaboi, kwa sababu naamini wanaweza, lakini tu ni kwamba ile kwamba uko bush, upo kijijini, upo. Kwa hiyo tunaweza tukajitahidi, hata unaweza ukaanza na heka 5, unaweza ukaanza na heka 10 hivyo. Kwa hiyo msione kwamba ni kitu ambacho kinaboa, maana nadhani hiko ndo kinachowafanya vijana wengi wasijiingize kwenye kilimo.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.